Yaliyo juu ya fahamu zetu. Mungu wa kuabudiwa ni yeye. Jesus. Wa kuheshimiwa. Jesus. Ni wewe. Jesus. Ni wewe. Mungu mwenye nguvu, unastahili Bwana, zote ni zako Bwana. Nani kama wewe? Hakuna mwingine wa kulinganishwa. Ee Mungu, ukisema ndio, nani awezaye kupinga? Hakuna. Unatupandisha Bwana utukufu hadi utukufu, utukufu hadi utukufu. Jesus.
Baba, tunasema asante kwa ajili ya siku nyingine. Tuko mbele zako tunasema asante. Mungu mwenye nguvu, heshima zote, Mungu mwenye nguvu. Haleluya. Basi unaweza kuketi kwenye nafasi yako taratibu kwenye uwepo wa Mungu. Bwana asifiwe. Haleluya. Nakusalimu katika jina la Yesu. Naitwa Luis Emmanuel Malole, ni mwanafunzi wa daktari mwaka wa 3 kutokea Mbeya Rufaa. Naamini karibu wengi wenu hapa mnanifahamu. Hapa ni nyumbani kwetu. Bwana asifiwe. Na nakumbuka siku moja nilikuja hapa nikamwambia kuna siku nitakuja kuwatembelea kama kikundi, na leo ndio siku ambayo imependeza Mungu tuwepo hapa. Nasi tunashukuru sana kwa kukaribishwa vizuri. Tunashukuru sana viongozi, mchungaji, mama mchungaji, tunanyenyekea sana. Tunamtukuza pia Mungu kwa neema ambayo ametupa siku ya leo. Tunaamini Mungu atatuonekania kwa namna tofauti. Haleluya. Kitabu cha Isaya sura ya 61 mstari wa kwanza hadi wa 3, Biblia inasema, Roho ya Bwana Mungu i juu yangu, kwa sababu Bwana amenitia mafuta nihubiri wanyenyekevu habari njema. Amenituma ili kuwaganga waliovunjika moyo, kuwatangazia mateka uhuru wao, na hao waliofungwa habari za kufunguliwa kwao, kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa na siku ya kisasi cha Mungu wetu, kuwafariji wote waliao, kuagiza hao waliao katika Sayuni wapewe taji ya maua badala kuagiza hao walio katika Sayuni wapewe taji ya maua badala ya majivu, mafuta ya furaha badala ya maombolezo, vazi la sifa badala ya roho nzito, wapate kuitwa miti ya haki iliyopandwa na Bwana ili atukuzwe. Haleluya. Kama unaandika, andika uhusiano wa utendaji kazi wa Roho Mtakatifu na damu ya Yesu. Uhusiano wa utendaji kazi wa Roho Mtakatifu na damu ya Yesu. Haleluya. Kasige kitabu Na leo nimekuja navyo vichache kama utavihitaji. Kitabu kinaitwa Mimi na Roho Mtakatifu. Mchungaji kuna siku aliongea hapa, tulikuwa bado hatujakizindua. Mimi na Roho Mtakatifu, msimulizi mkuu wa ufalme wa Mungu. Kila kitabu ni shilingi 6,000. Tumekiandika, tushakizindua. Kama utakuwa unahitaji hiki kitabu, kitakusaidia mambo mengi sana yanayomhusu Roho Mtakatifu na utendaji kazi wake katika maisha yetu ya kila siku. Haleluya. Kwa kama utakuwa unakihitaji nao vitabu vichache utatuona baada ya ibada. Haleluya. Okay, uhusiano wa utendaji kazi wa Roho Mtakatifu na damu ya Yesu. Na nataka uelewe kwamba damu ya Yesu ipo na ipo hai mpaka hivi leo ambapo tunaongea na inafanya kazi. Na Roho Mtakatifu yupo mpaka hivi leo, sababu ndiye msaidizi pekee ambaye tumepewa kama kanisa ili aweze kutusaidia katika mambo yetu yote. Bwana asifiwe. Mambo yetu yote, mambo ya kila siku, Roho Mtakatifu anatusaidia. Nyinyi ambao mnatufuatilia kwa njia ya mtandao, najua kuna watu mnatufuatilia kwa njia ya YouTube. Mungu ambaye yuko hapa anatuhudumia ndiye ambaye anakuhudumia na wewe. Ikifika saa kuomba, tukiomba na wewe pia Mungu atakugusa mahali ulipo. Bwana asifiwe. Kwa hiyo Roho Mtakatifu yupo na anatenda kazi katika maisha yetu kila siku na ni katika mambo yote. Sababu kuna watu wanadhania labda Roho Mtakatifu anahusika na mambo ya rohoni. Tukiwa na mambo ya rohoni ndipo labda tunamhitaji Roho Mtakatifu. Lakini Roho Mtakatifu anahusika na mambo yote, anatenda kazi katika mambo yote. Ukisoma kitabu cha Kutoka sura 35 mstari wa 30 na 31, Biblia inasema, angalia, nimemuita kwa jina lake Bezaleli mwana wa Uri, mwana wa Uri wa kabila la Yuda nadhani. Kutoka sura ya 35, Kutoka sura 35 mstari wa 31 anasema, ukianzia mstari wa 30 Biblia inasema, kisha Musa akamwambia wana wa Israeli, angalia, Bwana amemwita kwa jina lake Bezaleli mwana wa Uri, mwana wa Uri wa kabila la Yuda, naye amemjaza roho ya Mungu katika hekima na akili na ujuzi na kazi ya ustadi wa kila aina, na kuvumbua kazi za welevu na kufanya kazi ya dhahabu na fedha na shaba. Angalia, nimemwita kwa jina lake Bezaleli, mstari wa 31 sema, naye amemjaza roho ya Mungu katika hekima na akili na ujuzi na kazi ya ustadi wa kila aina. Mungu amemwita huyu ndugu Bezaleli, afu anasema nimemjaza roho wangu, naye amempa roho wake, amemjaza roho wake katika hekima na akili na ujuzi na kazi ya ustadi wa kila aina. Anachotaka kutuambia Mungu ni kwamba amemwita huyu ndugu, rekebishe mic hapo na leo, punguza sauti kidogo. Amemwita huyu ndugu alafu akampa na roho wake. Mstari wa 31 anasema, naye amemjaza roho ya Mungu katika hekima na ujuzi na akili na uelevu na kufanya kazi za ustadi wa kila aina. Amemwita huyu ndugu kwa makusudi kabisa, na maandiko yanaambia akampa na roho wake, huyo roho wake ili amsaidie kufanya kazi zinazohitaji kutumia hekima, zinazohitaji kutumia akili, uelevu na ustadi wa kila aina. Alafu mstari wa 32 anaendelea kusema kwamba huyo Roho Mtakatifu atakapokuja atamsaidia pia kuvumbua kazi za uelevu na kufanya kazi za dhahabu na fedha na shaba, ambazo hizi ni kazi za mikono, mtu anazifanya kwa mikono yake mwenyewe. Lakini Biblia inaniambia kwamba amepewa Roho wa Mungu kwa ajili ya kumsaidia kufanya hayo mambo ambayo yanahitaji kutumia akili yake, hayo mambo ambayo yanahitaji kutumia mikono yake. Amepewa Roho Mtakatifu amsaidie kufanya kazi za mikono. Haleluya, Bwana asifiwe. Kwa hiyo Roho Mtakatifu anaweza kusaidia hata katika utendaji kazi wa kazi zako za mikono. Tunaenda pamoja, watumishi wa Mungu. Kama unaenda kulima, Roho Mtakatifu anaweza kukusaidia kulima. Uko darasani, maandiko yananiambia unifundisha mikono yangu, tena anasema unifundisha kinywa changu, Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe. Sasa nina akili nyingi sana kuliko wakufunzi ukiwa na Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe. Daudi anasema pia unifundisha mikono yangu vita, si ndio? Mungu katika Roho Mtakatifu unifundisha mikono yangu vita. Yaani Mungu anamfundisha kupigana. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vinaonekana kama ni vitu vya mwilini sana, lakini ni kwamba Roho wa Mungu anaweza kuhusika kukusaidia kufanya hayo mambo, mambo ambayo tunaona ni madogo madogo. Ukihitaji msaada wa Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu atakusaidia. Bwana asifiwe. Haleluya. Ukisoma kitabu cha Luka sura ya kwanza mstari wa 34, walipokuwa wanajibizana malaika na Mariamu kwamba Mariamu atazaaje, Mariamu atazaaje mtoto bila kukutana na mwanaume? Malaika akamjibu akamwambia, Roho Mtakatifu atakujilia juu yako na nguvu zake aliye juu zitakufunika kama kivuli. Kwa sababu hiyo hicho kitakachozaliwa kitaitwa kitakatifu, mwana wa Mungu. Roho Mtakatifu atakujilia juu yako na nguvu zake aliye juu zitakufunika kama kivuli.
Mariamu anapewa Roho Mtakatifu kwa ajili ya kumsaidia kubeba mimba, kwa ajili ya kumsaidia kutengeneza kiumbe ndani ya tumbo lake. Tunaenda pamoja watumishi wa Mungu. Asema nguvu zake aliye juu zitakufunika kama kivuli. Kwa hiyo atatembea katika uvuli wa Roho Mtakatifu kila mahali ambapo atakuwa anatembea Mariamu, anatembea amefunikwa na nguvu za Mungu. Kila mahali yuko chini ya nguvu za Roho Mtakatifu. Na hizo nguvu ndizo ambazo zitaingia ndani ya tumbo lake kuanza kutengeneza kiumbe taratibu kutoka hatua ya kwanza hadi hatua ya mwisho. Alafu kitazaliwa hicho kiumbe na kitaitwa kitakatifu, mwana wa Mungu. Bwana asifiwe. Mwae kufikiria utendaji kazi wa Roho Mtakatifu kiasi cha kwamba anaingia katika tumbo la mtu na kuanza kutengeneza kiumbe ndani ya tumbo la mtu. Kwa utendaji kazi wake ni mkubwa sana. Tunaelewana watumishi wa Mungu? Bwana asifiwe. Sasa katika kila kitu ambacho kinafanyika duniani, kitu chochote kile ambacho kinafanyika sehemu yoyote, kuna roho ambayo inasukuma hicho kitu kufanyika. Kitu chochote kile ambacho kinafanyika, kiwe kizuri au kiwe kibaya, kitu chochote kile ambacho nakiona. Kama sisi tumekuja hapa, tumekusanyika, si ndio? Tumekuja kanisani sababu ya msukumo wa Roho wa Mungu ndani yetu. Tunaenda pamoja. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Kwa sababu ya msukumo wa Roho wa Mungu ndani yako ukakusukuma kwamba nenda kanisani. Sababu pasingekuwa na huo msukumo, sio kwamba hauna kazi za kufanya. Si kweli watumishi? Ungepata kazi ya haraka, kufua, kwenda Iunga, kwenda wapi na kufanya mambo mengine. Kazi zingekuja kuwapigia ndugu, kuwapigia simu, kuwajulia hali, kuwatembelea majirani wengine, si ndio? Zingekuja. Lakini kwa sababu ya msukumo wa Roho Mungu ndani yetu, akusukuma akwambia kwamba kwenda ibadani ni kwa muhimu sana kuliko kwenda sehemu nyingine. Ndio maana ukajikuta uko hapa. Tunaenda pamoja eh? Sasa kuja hapa ni kwema na ni kuzuri. Ikitokea kitu kingine kibaya kimekuja au kinataka kufanyika, lazima kuna roho ambayo inahusika kukisukuma hicho kitu mpaka kinakuja kutokea. Inaweza ikawa ni roho ya Mungu au inaweza ikawa ni roho ya adui. Bwana asifiwe. Na kabla ya kitu chochote kile hakijatokea, lazima kuna mtu ambaye ameruhusu hicho kitu kutokea. Lazima kuna mtu ambaye ametamka. Lazima pawe kuna kitu ambacho kimezungumzwa kwamba hiki kitu kifanyike. Aidha ni Mungu au ni miungu. Mungu anaweza akatamka neno. Tunaenda pamoja watumishi. Mungu anaweza akatamka neno, na atakapokuwa ametamka sasa ili litokee, kumbuka tumesema kuna roho nyuma yake ili hicho kitu kitokee. Tunaelewana watumishi? Kwa hiyo Mungu akitamka neno ili hilo neno litokee, inahitajika roho yake Mungu iweze kufanya sawasawa na Mungu ambavyo anataka. Kwa hiyo roho wa Mungu, mahali popote pale ambapo Mungu huwa anatamka neno, roho wa Mungu huwa anaenda katika hilo neno kuhakikisha kwamba analifanyisha, analifanya kama ambavyo Mungu ametamka. Ambao tunaelewana, nipungieni mikono kama tuko pamoja. Okay. Kwa hiyo na adui naye, nguvu za giza, utawala wa adui ukitamka neno lolote, lazima kuna roho yoyote ambayo inakuwa inafuatilia hilo neno liweze kutendeka kama ambavyo mtamkaji anataka. Mungu alipoona mbingu na nchi zimekuwa ukiwa na tena utupu, Mungu akasema na iwe nuru. Tunaenda pamoja eh? Lakini kabla ijawa nuru, Roho wa Mungu alitulia juu ya uso wa maji kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa pili. Roho wa Mungu alitulia. Roho wa Mungu alitulia juu ya uso wa maji. Hataki kufanya kitu chochote, sababu hakuna roho ambayo inaruhusiwa kufanya kitu chochote kama haijasukumwa kufanya. Sasa Roho wa Mungu alikuwa ametulia mahali penye giza, penye ukiwa na utupu. Hafanyi kitu chochote Roho wa Mungu. Mungu aliposema na iwe nuru, Roho Mtakatifu akaitafuta mahali ambapo nuru ipo, akaileta nuru tukaiona. Haleluya. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Roho wa Mungu anafanya kazi ya kuhakikisha neno ambalo Mungu amelitamka liweze kufanya kama ambavyo Mungu ametamka. Tunaelewana kanisa? Tunaelewana? Ukisoma kitabu cha Ayubu sura 26 nikuonyesha kitu. Nimezungumza hiyo Mwanzo sura kwanza mstari wa pili, Mungu akasema, Roho Mtakatifu akaenda akatafuta nuru ilipo, akaileta nuru, sababu Mungu amesema, roho yake Mungu inaenda kufanya kama ambavyo Mungu amesema. Sasa kitabu cha Ayubu sura 26 mstari wa 4 anasema hivi: je, umetamka maneno kwa nani? Kisha ni roho ya nani inayotoka kwako? Je, umetamka maneno kwa nani? Kisha ni roho ya nani inayotoka kwako? Je, umetamka maneno kwa nani? Kisha ni roho ya nani inayotoka kwako? Mtumishi wa Mungu Ayubu anatupa kitu kizito sana katika ulimwengu wa roho, kwamba kuna maneno ambayo huwa yanatamkwa katika ulimwengu wa roho au yanatamkwa na watu, aidha ni watumishi wa Mungu. Kwa tunapokuja kuombewa, si mchungaji anatamka tu, si ndio?
Anatamka na inakuwa, anakubariki na unabarikiwa. Akikemea ugonjwa anaongea, anatamka, anaombea ugonjwa. Umekuja na ugonjwa wako, anatamka, alafu unapona, si ndio? Unakuja kushuhudia kwamba nilikuwa naumwa, ila baada ya yale maombi. Amina. Watoto wa Mungu wabariki sana. Tuendelee huko sasa. Bwana asifiwe. Pigeni kwanza taratibu. Mchungaji anakuombea, anatamka, anatamka, unapokea uponyaji. Wiki ijayo unakuja unashuhudia nilikuwa naumwa. Alipotamka tu mchungaji sasa nikasikia kama kitu kinatoka, si ndio? Kwa hiyo alitamka neno. Sasa kwa sababu ni mtumishi wa Mungu, asimama katika nafasi ya Mungu, kuna roho ambayo inahusika kuhakikisha kwamba kila ambacho kimetamkwa kinafanyika kama ambavyo kimetamkwa. Ndio maana akisema ugonjwa toka katika jina la Yesu, Roho wa Mungu anautafuta ugonjwa mahali ulipo katika mwili wako. Haijalishi kwamba mchungaji anaujua au haujui. Ikiwa tu ametamka ugonjwa toka, Roho wa Mungu anapita katika mwili wako kuanzia chini, anakuskani, anakutana na sehemu ambapo kuna kitu kinaitwa ugonjwa, anakiondoa, sababu kuna neno ambalo limetamkwa tayari. Haleluya, Bwana asifiwe, Bwana asifiwe. Ndio maana vinywa vyetu vinatakiwa vijae baraka. Kila siku tunatakiwa tuwe tunatamka baraka. Wazazi wanatakiwa ujifunze kutamka baraka kwa watoto wako. Tunaenda pamoja. Haijalishi amekosea, mtamkie baraka tu. Wakati mwingine unaona mtoto haeleweki, wewe nisha kujua wewe umelaaniwa, wewe ni mchawi, wewe sijui ni muongo, wewe sijui kama utafanikiwa. Unapotamka hivyo, kuna roho ambayo inahakikisha kwamba kitu ambacho amekitamka kiweze kufanyika kama ambavyo umetamka. Haleluya, Bwana asifiwe. Ndio maana hapa Ayubu anasema, je, umetamka maneno kwa nani? Kisha ni roho ya nani inayotoka kwako? Anamaanisha kwamba kuna roho yoyote ile ambayo inaweza ikatoka kwako. Mzazi wako yeye anaweza akatumika kukubariki, mzazi wako anaweza akatumika kukulaani. Tunaenda pamoja watumishi wa Mungu. Na akisimama kukubariki, labda ni mzazi, mama yako anakuombea, baba yako alikuombea, akatamka baraka juu yako, roho ya Mungu inatoka kwake inakuja kuhakikisha kwamba zinasimamiwa hizo baraka vizuri. Tunaenda pamoja? Tunaenda pamoja? Na kama ni roho ya giza ametamka laana juu yako, ikitamkwa laana yoyote ile juu yako na mtu yoyote yule, kuna roho ambayo inatoka katika hayo maneno inakuja kwako kuhakikisha kwamba hiyo laana, hicho kifungo kinakuwa kama ambavyo mtamkaji ametamka. Haleluya. Ndio maana ni muhimu sasa kufahamu kwamba roho gani ambayo inanifuatilia mimi, ili kama ni roho ya Mungu uweze kutembea nayo vizuri, na kama ni roho ambayo inatoka katika upande wa giza ujue namna ya kuizuia. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kitabu cha Ayubu sura ya 13, mtumishi wa Mungu Ayubu anatuonyesha kitu kingine kizito hapa kwamba alipotoka roho wa Mungu. Kitabu cha Ayubu sura ya 13 kuanzia mstari wa 24, kuanzia mstari wa 24 anasema hivi. Ayubu 13:24 anasema, mbona umeuficha uso wako na kunihesabu kuwa ni adui yako? Twende pamoja sasa, mtumishi wa Mungu anasema, mbona umeuficha uso wako na kunihesabu kuwa ni adui wako? Maandiko anaposema uso wa Mungu, haimzungumzii kwamba Mungu ana sura ya mtu fulani, sura yake hivi, alafu kwamba Mungu anauficha. Naposema uso wa Mungu inamaanisha roho wa Mungu. Sawa kanisa? Inamaanisha roho wa Mungu. Ametajwa pia kwa kitabu cha Isaya sura ya 63 mstari wa 9 na wa 10. Anasema uso wake wakamkasirisha uso wa Mungu, alafu anakuja kuzungumziwa malaika, anazungumziwa mstari wa 9 wa kitabu cha Isaya sura ya 63 anasema malaika wa uso wako. Alafu mstari wa 10 anazungumza roho wako mtakatifu, wakamhuzunisha roho wako mtakatifu, ambaye ametajwa kama malaika wa uso wa Mungu kwenye mstari wa 9 wa kitabu cha Isaya sura ya 63. Kwa hiyo anaposema uso wa Mungu, uso wa Mungu, uso wa Mungu, uso wa Mungu, anamaanisha Roho Mtakatifu. Tunaenda pamoja? Bwana asifiwe. Unakumbuka pale Mungu alimwambia Musa kwamba uso wangu utaenda pamoja nawe, si ndio? Nami nitakupatia raha. Kwa kitabu cha Kutoka sura ya 33 mstari wa 14 na 15, uso wangu utaenda pamoja nawe, akimaanisha kwamba Roho wangu Mtakatifu ataenda pamoja nawe, atakuongoza kama ambavyo ninataka mimi. Sawa kanisa, eh? Sasa Ayubu hapa anasema hivi, mbona umeficha uso wako na kunihesabu kuwa ni adui wako? Maana ni kwamba mahali ambapo Roho Mtakatifu hayupo, mahali ambapo hakuna uso wa Mungu, adui anakuja anakaa. Mahali ambapo kuna nuru hakuna giza. Mahali penye giza hakuna nini? Akiondoka Roho wa Mungu sehemu, kuna roho zingine ambazo zinakuja zinakaa. Akiwepo Roho Mtakatifu ndani yako, Maanake roho zingine haziwezi kuja kukaa. Tunaenda pamoja kanisa. Sasa angalia matokeo ya kitu ambacho kilikuwepo baada ya Roho Mtakatifu kuwa ameondoka. Baada ya Roho wa Mungu kuwa ameondoka, hapa Ayubu anaposema umeuficha uso wako, umeondoa uso wako, umemwondoa Roho wako Mtakatifu kwangu. Mstari huu unaofuatia 25 anasema hivi, je, utalitabisha jani lipeperushwalo? Au je, utayafuatia hayo mabua makavu? Kwani umeandika maneno ya uchungu juu yangu na kunirithisha maovu ya ujana wangu. Watia miguu yangu katika mkatale na kuyaua mapito yangu yote. Wajiandikia alama kuzizunguka nyayo za miguu yangu. Bwana asifiwe. Sikiliza vizuri, namkini hujasikia. Huu mstari wa 26 sema, kwani umeandika maneno ya uchungu juu yangu na kunirithisha maovu ya ujana wangu. Watia miguu yangu katika mkatale na kuyaua mapito yangu yote. Wajiandikia alama kuzizunguka nyayo za miguu yangu. Mstari wa 24 anaanza kusema Roho wako Mtakatifu ameondoka, uso wako haupo nami tena. Alafu anaanza kuelezea sasa matokeo ya kuondoka kwa Roho wako Mtakatifu. Maanake kuna roho zingine ambazo zimekuja ambazo zinaanza kuandika maneno ya uchungu juu ya huyu mtu Ayubu. Sema unaandika maneno ya uchungu juu yangu, unaniletea maovu ya ujana wangu, maovu ya ujana wako yote. Kila mahali ambapo kuna kosa linaletwa, sababu kuna roho zingine ambazo ziko huko nyuma. Alafu wanachukua miguu yako wanakuweka katika mikatale, wanaifunga kamba, miguu yako inakuwa katika kifungo. Mapito yako yote yanakuwa yapo katika kifungo, hauwezi ukaendelea, hauwezi ukapita. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kuna watu katika wakati, kila mahali ambapo ninapita ni kwa sababu kuna maneno ambayo yameandikwa. Ukianzia mstari unasema, kwani umeandika maneno ya uchungu juu yangu? Kuna maneno ambayo hizo roho chafu ambazo zinakuja zinatamka. Adui hawezi. Watumishi wa Mungu tuna vita, ndio maana lazima kuomba. Sawa jamani? Wametangaza kanisani maombi. Najua kuna madoja, kuna watu hawatakuja, ila ukipata nafasi ya kuja, njoo kanisani uombe. Ukiwa nyumbani omba, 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 omba. Ulimwenguni tunao dhiki, lakini tunajipa moyo sababu Yesu ameshinda na sisi tutashinda. Haleluya. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Na tena maandiko yanatuambia kwamba tunashinda na zaidi ya kushinda kwake yeye aliyetupenda. Sawa eh? Sasa ushindi wetu unategemeana na nguvu inayotenda kazi ndani yetu. Atukuzwe yeye aweza kutenda mambo makubwa na ya ajabu mno kuliko yote tuombayo au tuwazao, kwa kadri ya nguvu inayotenda kazi ndani yetu. Kwa hiyo nguvu ambayo inatenda kazi ndani yako kama ni kubwa, ushindi unakuwa mkubwa zaidi. Kama ni ndogo, ushindi unakuwa ni mdogo, si ndio eh? Unaweza ukafaulu lakini kwa kuponea chupuchupu, sawa? Kama kiwango cha kufaulu ni alama 50, unaweza ukaponea kwa hizo hizo 50. Au ukaponea kwa 51, 52, 53, lakini unaweza ukafaulu kwa kiwango cha 90 hadi 100. Haleluya. Bwana asifiwe. Sasa sema umeandika maneno juu yangu, alafu kuna roho ambazo zinafuatilia kuhakikisha kwamba miguu yangu inakaa katika mikataba. Umeandika maneno au umetamka maneno juu yangu, alafu kuna roho ambazo zinafuatilia kuhakikisha kwamba miguu yangu inakuwa katika mikatale, nyayo zangu zinakuwa katika mikatale. Sasa somo letu tunasema uhusiano wa utendaji kazi wa Roho Mtakatifu na damu ya Yesu. Kitabu cha Waebrania sura 12 mstari 24. Waebrania sura 12 mstari 24, Biblia inatuambia kwamba hivi kama Habili damu yake iliweza kuongea, Habili damu yake iliweza kuongea, basi ipo damu ya Yesu. Nasema na Yesu mjumbe wa agano jipya, na damu ya kunyunyizwa inenao mema kuliko ile ya Habili. Na Yesu mjumbe wa agano jipya, na damu ya kunyunyizwa inenao mema kuliko ile ya Habili. Sasa nataka uelewe, alafu tuombe kidogo. Yesu mjumbe wa agano jipya na damu ya kunyunyizwa inenao mema kuliko ile ya Habili. Anamaanisha kwamba damu ya Yesu ilipotolewa pale msalabani, damu ina tabia ya kuongea. Habili alipouliwa na ndugu yake Kaini, damu yake ikaanza kuongea, inaenda mbele za Mungu, sasa Mungu, wameniua bila kosa, wameniua bila kosa. Mungu akasikia ile sauti, akamuuliza Kaini, yuko wapi ndugu yako? Mbona sauti ya damu yake inanililia kutoka katika ardhi? Umewahi kusoma hivyo, si ndio? Mbona ninasikia sauti ya damu yake inanililia kutoka katika ardhi, yuko wapi ndugu yako? Kaini akamjibu Mungu, kwani mimi ni mlinzi wa ndugu yangu? Baadaye akajibizana na Mungu, Mungu akampiga laana Kaini. Damu ya Habili ilienda mbele za Mungu ikaanza kuongea. Na sisi pia, kwa sababu Yesu ameshakufa kwa ajili yetu, tunao damu yake Yesu. Sawa, watumishi wa Mungu.
Tunayo damu yake Yesu. Damu ya Yesu iko katika madhabahu ya Mungu. Kwenye Walawi 17:11 nasema nimewapa damu katika madhabahu ili ufanye upatanisho kwa ajili ya nafsi zenu, kwani ni hiyo damu ifanyayo upatanisho kwa ajili ya nafsi. Nimewapa damu. Damu ya Yesu tumepewa bure, tumepewa bure ili kuhakikisha kwamba kila mahali ambapo shetani amesimama kwa namna yoyote, ili kuhakikisha kwamba kila mahali ambapo hakuna roho wa Mungu, hakuna roho wa Mungu, kuna roho nyingine ambayo iko. Tutakapotumia damu ya Yesu ije kama roho chafu, kama kuna watu ambao wametamka maneno mabaya juu yako, kama kuna kitu chochote kile ambacho kinakupangia mambo mabaya na yakatamkwa au yakaandikwa, damu ya Yesu itakapokuja na yenyewe itatamka tu, itatamka. Kama ni wabaya walitamka, kama ni mtu yoyote alikutamkia maneno yoyote yale, ametamka kitu chochote kile, nguvu za giza, roho chafu zimetamka maneno yoyote yale juu yako, juu yako, juu yako. Nimewahi kuombea pepo, alafu pepo inasema huyu mtu tumekaa ndani yake kabla hajazaliwa na hatutaki asome. Nimekutana na pepo hizo, hatutaki afanye biashara, hatutaki afanikiwe. Unaona anapokuwa anatamka, yani alafu anajisikia raha, yani anakuwa anatamka. Ndivyo ambavyo vitu vinafanyika katika ulimwengu wa roho. Yanatamka. Yani ameshajua kabisa sisi tulishatamka kitu kwamba huyu ndugu hatutaki asome, huyu ndugu hatutaki afanikiwe hapa, huyu hatutaki avuke hapa. Yanatamka. Sasa itakapokuja damu ya Yesu na yenyewe ina tabia ya kuamka, na Yesu mjumbe wa Agano Jipya, na damu ya kunyunyiza, maana yake tunanyunyiza damu ya Yesu, tunanyunyiza damu ya Yesu, tunanyunyiza damu ya Yesu katika miili yetu, tunanyunyiza damu ya Yesu katika maeneo yetu ya biashara, tunanyunyiza damu ya Yesu katika nyumba tunazoishi, tunanyunyiza damu ya Yesu katika maeneo yetu ya kazi. Haleluya, haleluya! Na utakapokuwa unafanya hivyo kwa imani, haya mambo yanafanyika kwa imani kubwa sana. Anasema Mungu ambaye amekwisha kumweka kuwa mpatanisho kwa njia ya imani katika kuiamini damu yake. Kwa kitabu cha Warumi sura ya 3 mstari wa 25 pale, anasema tumehesabiwa haki bure kwa njia ya imani katika Kristo Yesu ambaye Mungu amekwisha kumweka kuwa upatanisho kwa njia ya imani katika damu yake. Imani katika damu ya Yesu. Imani katika damu ya Yesu. Kwa hiyo imani katika damu ya Yesu, utakapokuwa unatamka ninanyunyiza damu ya Yesu, ninanyunyiza damu ya Yesu kwa imani, hiyo damu ya Yesu kweli inakuwa inanyunyuzika, sababu tumepewa bure. Nimewapa damu kwenye madhabahu, nimewapa damu kwenye madhabahu, tunaichukua alafu tunanyunyiza. Sasa damu ya Yesu ikifika sehemu yote katika maisha yako, ikienda hata kwa mtu mwingine ambaye umetamka kwa ajili yake, itakapoenda damu ya Yesu ina tabia ya kuongea. Huwa ina tabia ya kuongea, inaangalia kitu gani kibaya ambacho kimezungumzwa ili iongee kinyume na hicho kitu ambacho kimezungumzwa. Itakapoongea damu ya Yesu na damu ya kunyunyizwa inenayo mema, inayoongea mambo mazuri, inayoongea baraka. Haleluya, Bwana asifiwe. Itakapoongea damu ya Yesu ili maneno yatimie, roho ambayo yuko nyuma ya hayo maneno inaenda inafanya kazi, na roho ambayo iko nyuma ya damu ya Yesu inaitwa roho ya Mungu, roho ya Mungu au Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu anahakikisha kwamba sasa, anahakikisha kwamba maneno ambayo damu ya Yesu imeongea yanatendeka vizuri. Haleluya, Bwana asifiwe, Bwana asifiwe sana. Usoma kitabu cha Yeremia sura 29 mstari 29 na 30, utaona kuna huyu ndugu ambaye anaitwa Yekonia alitamkiwa maneno mabaya katika ardhi. Alitamkiwa maneno mabaya katika ardhi. Mstari 29 na 30 wa kitabu cha Yeremia sura 29 asema, nchi, nchi, nchi lisikie neno la Bwana. Bwana asema hivi, andika habari za mtu huyu kwamba hana watoto. Anaendelea kusema kwamba katika uzao wake hakuna mtu yote ambaye atafanikiwa aketi katika kiti cha enzi cha Daudi na kumiliki tena katika Yuda. Yeremia sura 29. Yeremia sura 21, sorry. Bwana nimechanganya mstari hapa. Haya, haina shida lakini. Okay, kuna sema ambao wanasema nchi, nchi lisikie neno la Bwana. Bwana asema hivi, andika habari za mtu huyu kwamba hana watoto. Yeremia sura 22. Yeremia sura 22 mstari wa 29. Yeremia sura 22 mstari wa 29 anasema nchi, nchi, nchi lisikie neno la Bwana. Afu Bwana asema hivi, andikeni habari za mtu huyu kwamba hana watoto.
Kwamba mtu huyu hatafanikiwa siku zake zote, maana hapana mtu katika wazao wake atakayefanikiwa akiketi katika kiti cha enzi cha Daudi na kutawala tena katika Yuda. Bwana anasema hivi, andikeni habari za mtu huyu. Bwana anasema andikeni habari za mtu huyu. Bwana amesema katika nchi, Mungu amesema na nchi, mbingu na nchi, mbingu na nchi zikaitwa, zikaandikwa. Asante tena kwa kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura 31 32 pale Musa alisema nikutanisheni mbingu na nchi zipate kuweza kusikia maneno ya kinywa changu. Sasa huku huyu ndugu amepewa laana ambayo inapita katika nchi. Nchi, andika habari za mtu huyu, andika habari za mtu huyu. Maneno yaandikwe kwa ajili ya huyu mtu, yaandikwe maneno kwa ajili ya mtu kwamba hatafanikiwa. Kwanza hapa alipo hana mtoto, andika. Naona mstari 30, andika kwamba huyu mtu hana watoto. Alafu andika pia kwamba huyu mtu hatafanikiwa siku zake zote. Siku zake zote andika kwamba huyu mtu hatafanikiwa, maana katika uzao wake hakuna atakayefanikiwa akiketi katika kiti cha enzi cha Yuda na kutawala tena katika Yuda. Kiti cha enzi cha Daudi na kutawala tena katika Yuda. Na kama unajua habari ya huyu ndugu, uzao wake wote uliondolewa kabisa. Ilibidi apatikane mjomba wake, nadhani Sefania, mjomba wake ndiye aje akae katika kiti cha enzi cha ufalme, sababu ya haya maneno ambayo yalikuwa yameshaandikwa kwa huyu mtu. Yalipoandikwa maneno, yalipotamkwa maneno, kumbuka kuna roho ambayo inatenda kazi nyuma ya kila neno. Nyuma ya kila neno lazima kuna roho ambayo inatenda kazi. Kuna roho chafu ambazo zilienda zikakisha kwamba kila neno ambalo ndugu ameandikiwa linakuwa kama lilivyokuwa, na hakika yakatimia. Haleluya. Kusoma kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ya 17 utakumbuka ni kile kipindi ambacho Eliya amemwendea Ahabu akamwambia, kama Mungu aishivyo hapatakuwa na mvua wala umande juu ya nchi ila kwa neno langu, si ndio? Akatamka, na kama alivyotamka ikawa, sababu yule mtu alikuwa ni mtumishi wa Mungu. Alipotamka, manake roho ambayo inatenda kazi nyuma yake, ambayo ni roho wa Mungu, roho wa Mungu, roho wa Mungu. Unakumbuka tena kwa sababu ambayo sasa nikizifunga mbingu isiwe mvua, si ndio? Nikizifunga mbingu isiwe mvua. Maana kwamba Mungu anaweza kazifunga mbingu isiwe mvua. Anaweza kazifunga mbingu isiwe mvua. Mungu anaweza katamka nzige kula nchi, tena nikiamuru nzige kula nchi. Mungu anaweza katamka tauni, au nikiwapelekea watu wangu tauni. Sasa ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kunitafuta uso, tunaenda pamoja. Bwana asifiwe. Sababu anapotamka Mungu, mtendaji kazi wa hayo maneno ambayo Mungu anatamka ni roho wa Mungu. Kwa Mungu akitamka kufungwa mvua, akitamka nzige kula nchi, akitamka ukame, tukimtafuta roho wa Mungu na kunitafuta uso, na kunitafuta uso, ambaye kutafuta uso wa Mungu maana ni kumtafuta Roho Mtakatifu. Kuna mtu ambaye tunaelewana hapa, nipokee mkono. Na kunitafuta uso, afu kisha wakiziacha njia za ubaya, mimi Mungu ambaye nimezifunga mbingu nitasikia kutoka mbinguni na kuiponya nchi yao na kusamehe dhambi zao. Afu na macho yangu yatafunguka na masikio yangu yataanza kuwasikiliza maombi ambayo wanaomba. Tunaenda pamoja eh? Lakini kwamba kuna kipindi ambacho Mungu hasikilizi maombi ya watu ambao wanaomba, sababu hakuna Roho Mungu. Unajua Roho Mungu ndiye muombaji wetu, sawa kanisa? Roho Mtakatifu ndiye muombaji wetu. Mahali ambapo hakuna Roho Mungu, maanake Mungu hasikii maombi ambayo mnaomba. Kwa hiyo wakipiga magoti, wakimtafuta Roho Mtakatifu, wakiutafuta uso wa Mungu, kumtafuta Roho Mtakatifu tena, Mungu atasikia kutoka mbinguni, afu atasikiliza na maombi ambayo mnayaomba, sababu muombaji ametafutwa. Haleluya! Yeye ambaye anajua kuombea watakatifu kama apendavyo Mungu ametafutwa. Asema yeye ataomba mbele za Baba kama apendavyo Mungu. Yeye atatuombea kwa kuugua isivyoweza kutamkika. Haleluya! Yeye atatuombea sawa sawa na mapenzi ya Mungu, sababu sisi hatujui kuomba ipasavyo, lakini yule Roho Mtakatifu ambaye yuko ndani yenu, ambaye mmemtafuta na mkampata, atakuombea kama ambavyo anapenda Mungu. Haleluya! Bwana asifiwe. Kwa nataka kusema nini asubuhi ya leo? Haijalishi mtu ameongea neno gani, haijalishi mahali ambapo upo kuna kitu gani ambacho kimezungumzwa. Roho Mtakatifu akiwepo sehemu, akampa akili, akampa ujuzi, akampa ustadi, akamsaidia katika kazi za mikono yake. Sasa Mungu anasema nitabariki kazi za mikono yako. Mungu ameshasema Tunaenda pamoja eh? Yaani Mungu ameshasema kwamba kazi ya mikono yako itabarikiwa, lakini unamhitaji Roho Mungu ashuke sasa pale katika kazi ya mikono yako akusaidie kutenda sasa na mapenzi ya Mungu, kulitimiza hilo neno la Mungu. Haleluya, Bwana asifiwe. Roho Mungu akija anaangalia Mungu amesema nini kwa habari ya kilimo. Kwa habari ya kilimo Mungu amesema nini? Kama Mungu alimwambia Isaka, panda, panda hapa hapa katikati ya ukame, panda usiende Misri. Unakumbuka kwenye kitabu cha Mwanzo sura 26 ilitokea njaa ambayo haijawahi kuwepo. Mungu akamwambia Isaka, panda hapo hapo katikati ya ukame. Hapa hapa kwenye ukame, panda hapa hapa kwenye ukame. Panda kwenye ukame. Alafu akapata mazao kwenye ukame, kipindi ambacho hakuna mvua, na maandiko yananiambia kwamba akavuna kuliko miaka mingine yote ambayo amewahi kuvuna. Roho Mtakatifu akiwepo sehemu. Mahali ambapo watu wanasema biashara haiendi, Roho Mtakatifu akiwa na wewe katika biashara itaenda tu. Haleluya. Itaenda tu biashara. Sio kutoka madhabahu. Itaenda hiyo biashara. Mahali ambapo watu wanakuambia kwamba hautapona. Madaktari sisi watu wanaambia watu kwa ugonjwa wako unamhitaji Mungu tu, si ndio? Ukisikia daktari anakuambia sasa hapa jamani tuongeze maombi. Tuongeze maombi, yani unajua kabisa hapa kuna mawili, kufa au kupona. Sababu madaktari kuna wakati wanakata tamaa. Kutana na kansa ya ini, mtu amekonda, mtu yani wanamtazama, tazama, anajua kabisa hakuna tumaini la huyo mtu. Wanawaita ndugu, wanaanza kuwaandaa kisaikolojia ili muandae, muwe tayari kupokea msiba. Tuombe, tuombe, tuombe. Kama kuna vipimo havijakamilika vikamilisheni, ila tusiache kuomba, tumkumbuke Mungu. Moyoni ameshatamka kwamba huyo mtu atakufa wala hatapona, na kuna roho ya kifo inakuwa inamfuatilia. Lakini Roho Mtakatifu akiwepo sehemu katikati ya huo ugonjwa, katikati ya huo ugonjwa, Roho Mtakatifu anaona afya. Haleluya, haleluya. Anafanya kazi tofauti kabisa na akili za wanadamu, tofauti kabisa na akili za wanadamu, tofauti kabisa, tofauti kabisa na wazazi. Wazazi watakuwa wamekwambia maneno mabaya, wamekwambia maneno mabaya, hautafanikiwa wewe, umelaaniwa. Roho Mtakatifu akija kwako, anaangalia maneno hayo, damu ya Yesu iko wapi? Damu ya Yesu inakuja na nena mema, sawa, wewe ni uzao mteule, ukuhani wa kifalme, mtu wa miliki ya Mungu, taifa takatifu. Ndio kawaida yake. Sasa umebarikiwa kwa baraka zote za rohoni katika Kristo Yesu. Kwa hiyo yani ni kitu ambacho damu ya Yesu ikija kwako inaongea, inaongea. Sema wewe ni uzao wa Ibrahim. Kama jinsi ambavyo Mungu alimbariki Ibrahim, na wewe ni mlisi wa baraka za Ibrahim. Umebarikiwa na umebarikiwa na umebarikiwa na umebarikiwa tena na umebarikiwa tena. Ananiambia kuna uchawi, uganga. Sasa hakika hakuna uchawi juu yako wala uganga katika nyumba ya Israeli. Kwa hiyo unajua kabisa wapo, kwani wasanii wachawi wapo? Wapo sana, hata Sistila wapo, si ndio? Wapo sana, waganga wapo sana. Lakini maandiko yanachoniambia ni kwamba hakuna uchawi juu yangu. Wewe wachawi, nendeni mkafanye uchawi yenu huko. Lakini najua kwamba Mungu yupo, uganga hauna nguvu ndani yangu. Uchawi hauna nguvu ndani yangu. Haleluya. Haleluya. Magonjwa yapo. Usije ukaambiwa kwamba magonjwa hayapo. Magonjwa yapo. Hata corona ipo, sawa eh? Ipo kabisa na inatibika. Ipo, lakini ukiwa ndani ya Mungu, damu ya Yesu inasemaje juu yetu sasa? Damu ya Yesu inasema hivi, nami nitakuondolea ugonjwa katikati yako. Kwa hiyo utaumwa, lakini damu ya Yesu ikija kwako, sasa Yesu ninyunyizie damu yako. Inanyunyiza damu yako kwangu. Inasikiliza maneno, anasema Roho Mtakatifu yuko.